Wakati mwafaka wa Soka Chap Chap, kipindi chako cha michezo kutoka Global TV Online, makao makuu Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Utakuwa na mimi Sale Ali Jembe nikishirikiana na Irene Kilango, mwanadada mwenye viwango, kukuletea habari za kitaifa na kimataifa. Na nikukumbushe kabla tujaenda mbali, wadhamini wetu ni Binslum Tires, Mkwabi Supermarket pamoja na gazeti bora ya michezo la Champion. Na moja kwa moja tunaanza na habari za kitaifa, ni kuhusiana na Joash Onyango. Beki huyu wa Simba, raia wa Kenya, amesema baada ya mechi tatu atarejesha ndevu zake ziwe nyeupe, mwonekano ambao ulimfanya ajulikane kama babu na kuwa mashabiki wengi wakimtania kuhusiana na ndevu hizo. Hata hivyo, Onyango amefanikiwa kuwazima mashabiki wote walikuwa wakipiga kelele kutokana na utendaji wake bora wa kazi. Onyango amesema angefurahi tena kujiona akiwa na ndevu hizo nyeupe baada ya mechi tatu kuitumikia Simba, na mechi ya kwanza itakuwa dhidi ya El Merreikh ambako Simba imesafiri kwenda kuwavaa Wasudani hao katika mechi yao ya tatu ya ligi ya mabingwa hatua ya makundi. Wakati Onyango akitua nchini kujiunga na Simba akitokea Gor Mahia ya Kenya, mashabiki wengi walimdhihaki wakionyesha kwamba yeye tayari ni mtu mzima kwa maana ya babu na asingeweza kuitumikia vizuri klabu hiyo. Hata hivyo, amefanikiwa kufanya vizuri sana na kuwafanya wengi kukaa kimya. Kocha mkuu wa vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara Cedric Kaze amesema haogopi presha ya kikosi hicho. Kaze ameambia Champion kwamba haogopi pressure kama mashabiki wengi ambavyo wamekuwa akifikiria, akiendelea kusisitiza kwamba wakati akijiunga Yanga alikuwa akijua klabu hiyo ni kubwa na pressure ni lazima. Amesema amekuwa akiendelea kupambana kuhakikisha kikosi chake kinafanya vizuri na kuendelea kubaki kileleni. Bado ana ndoto za kuwania ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kaze amejiunga na klabu hiyo msimu huu akitokea nchini Canada na amekuwa katika wakati mgumu baada ya klabu ya Yanga kikosi chake hicho kutoa sare tatu mfululizo, mbili zikiwa ugenini na moja nyumbani dhidi ya Kagera Sugar ambayo iliisha kwa sare ya 3-3, Yanga wakifunga mabao matatu na Kagera wakifunga matatu, hali iliyosababisha mashabiki kuibuka kuanza kutupa lawama kwa viongozi ikiwemo kocha huyo, wakimsema kwamba alipanga vibaya kikosi chake. Habari ya mwisho ya Soka Chap Chap kwa upande wa habari za kitaifa ni kuhusiana na mshambuliaji Mtanzania Simon Msuva ambaye anakipiga katika klabu ya Wydad Casablanca ya Morocco. Msuva amesema kwamba anaamini ataendelea kufanya vizuri katika kikosi hicho kwa sababu amekuwa akijituma kila kukicha kuhakikisha anapata nafasi au namba ya kudumu katika kikosi hicho. Msuva amejiunga na Casablanca Wydad akitokea katika kikosi cha Difaa Hassan El Jadid cha nchini humo Morocco hivi karibuni. Amekuwa akipata namba mara moja moja, wakati mwingine kocha akimwamini kuanza na wakati mwingine akimwamini kuingia, lakini Msuva amesema anaamini atafanya vizuri na kuendelea kukitumikia kikosi hicho akiwa mchezaji wa kutegemewa. Hivi karibuni amefunga bao safi dhidi ya Kaizer Iwiza Chiefs ya Afrika Kusini katika ligi ya mabingwa hatua ya makundi, na bao hilo limekuwa moja ya bao gumzo ambalo limeingia katika mabao yaliyotajwa sana na watu au wapenda soka mitandaoni. Hata hivyo, mwisho bao lililofanya vizuri na kuwa bao la wiki ni kutoka kwa Luis Miquissone, mshambuliaji huyu wa Simba raia wa Msumbiji, ambaye bao lake limekuwa bao bora la wiki na limekuwa bao bora na yeye mwenyewe amekuwa mchezaji bora wa wiki. Na huo ndio mwisho wa Soka Chap Chap, habari za kitaifa. Na sasa moja kwa moja na dunda dunda na kupigia pasi iende moja kwa moja kwa Irene Kilango, mwanadada mwenye viwango, kwa ajili ya habari za kimataifa.
Legend wa klabu ya Man United Paul Scholes anaamini kuwa nyota mpya wa klabu ya Liverpool Thiago Alcantara angefanya vizuri ingekuwa ndani ya Old Trafford. Kwa mujibu wake, Thiago Alcantara sio aina ya wachezaji ambao wanahitaji Jurgen Klopp, jambo ambalo linamfanya ashindwe kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Liverpool ambacho kinatetea taji la ligi kuu ya England. Hiyo ni kwa mujibu wa Scholes ambaye amesema kuwa kwa namna alivyomtazama nyota huyo, wengi wanamlaumu bila kujua anatumika tofauti na uwezo wake. Lejendi huyo ameweka wazi kuwa kwamba alianza kumtazama Thiago tangu anatua ndani ya kikosi hicho akitokea Bayern Munich. Nikinukuu Scholes amesema kuwa ni kiungo mzuri na anaona kwamba wengi wanamlaumu kutokana na kutofanya vizuri ndani ya uwanja, ila hajafeli kwa sababu anashindwa kufanya hivyo kwa sababu si aina ya wachezaji ambao Klopp angependa kuwatumia.
Anadhani labda angekuwa ndani ya Man United angepata nafasi ya kuwa imara na bora zaidi, ila kwa sasa ni jambo la kusubiri. Na kocha wa Chelsea Thomas Tuchel amesema kuwa akitazama timu ya Pep Guardiola inampa fundisho kubwa na kwamba anaweza kucheza soka la kuvutia na bado akashinda mataji. Tuchel ameongeza kuwa timu inaweza kuundwa na wachezaji kutoka akademi na ikacheza soka zuri na la kushambulia huku ikiwa bora kwenye ukabaji na kuzuia. Nikinukuu, amesema kuwa mpaka leo Guardiola amekuwa mtu anayemtazama sana kwenye ulimwengu wa soka na kujifunza vitu vingi kutoka kwake. Tuchel anakiri kuwa ana imani na mara zote anapopata fursa ya kutazama kitu ama timu ya Pep inapocheza basi anajifunza mengi na kupata kitu kipya kwenye mchezo wa soka. Kocha Thomas Tuchel amesema hayo alipohojiwa na tovuti ya Chelsea, ingawa alishawahi kukutana na Pep Guardiola wakati huo akiwa kocha wa Borussia Dortmund na Pep akinoa Bayern Munich. Huo ndio mwisho wa soka chap chap kimataifa, lakini tu kwenye udambu udambu leo, uwanja wa Arsenal ambao unafahamika kwa jina la Emirates sio jina lake halisi, jina lake halisi ni Ashburton Grove. Leo mpata kufahamu kwamba sio tu hicho kiwanja, lakini kuna viwanja vingine vingi duniani ambao sio majina yao. Mfano ni Etihad ya Man City. Nikurudishe kwake Sale Ali Jembe tupatie tu uchambuzi wa soka chap chap kwa siku ya leo.
Napokea mpira kutoka kwa Irene Kilango na sasa ni wakati wa uchambuzi mfupi katika soka chap chap, na tukianza na habari za kimataifa kuhusiana na huyu legendari wa Manchester United, kiungo wa zamani Paul Scholes ambaye amemzungumzia Thiago Alcantara akivutia, wanasema mwamba ngoma huvutia upande wake. Anajaribu kuvutia OT kwa maana ya Old Trafford, akisema kwamba anaamini badala ya Liverpool angejiunga na Manchester United angeweza kufanya vizuri akiwa katika kikosi hicho chini ya Ole Gunnar Solskjaer ambaye wamewahi kucheza pamoja. Lakini ukiangalia bado Thiago ana nafasi ya kufanya vizuri. Amefika katika kipindi ambacho Liverpool imeshindwa kuwa na ile rhythm yake ambayo ilikuwa imezoeleka. Aina ya uchezaji wa Liverpool sasa hivi kidogo iko chini, lakini ungeniambia kama ushauri wangu mimi ningeweza kusema hata akiwa katika kikosi cha Liverpool bado ana nafasi ya kufanya vizuri. Ni ile hali tu imemkuta. Kwa sababu Alcantara ni mchezaji wa aina tofauti. Ametoka Barcelona amefanya vizuri, amekwenda Bayern Munich amefanya vizuri. Ingawa mimi ungeniambia kikosi gani angefanya vizuri zaidi katika England, basi ningekwambia Manchester City, kwa sababu angeenda kumkuta Pep Guardiola na wakafanya vizuri zaidi kama ambavyo waliweza kufanya kazi vizuri huko nyuma. Thomas Tuchel yele umemsikia pia akimzungumzia Guardiola na kusema kwamba anavutiwa na kikosi cha Manchester City chini ya Guardiola na amekuwa akimfuatilia muda mrefu sana. Hii naweza nikasema ni fundisho pia kwa makocha wengine, sio England tu, hata hapa nyumbani unapoona kocha mwenzako anafanya vizuri na inawezekana ulikuwa ukiangalia vitu vyake vizuri, basi ni vizuri ukasema kwamba unavutiwa na nini cha yule mtu fulani. Badala yake wengi wamekuwa wakikaa kimya na hawataki kusema. Ni kitu cha kawaida kwa makocha wengi, tunaona hawawezi kuonyesha kama kocha fulani amekuwa akifanya vizuri, lakini tukiangalia sasa hivi mwendo wa Manchester City ni timu ambayo kweli inafanya vizuri na unaweza ukaikumbuka ile Barcelona kipindi cha Guardiola. Na ukiangalia kama nilivyosema Tuchel, hali ilivyo kwa sasa unaweza kusema Manchester City wana asilimia 90 ya kuwa mabingwa England kutokana na jinsi wanavyokwenda. Na ukiangalia watu wanasuasua zaidi ya pointi 10 wakiwa wanazidi Manchester United ambao wako katika nafasi ya pili, lakini unaona hakuna matumaini ya Liverpool kuwafikia, hakuna matumaini ya Chelsea kuwafikia, Mourinho anasuasua. Kwa ni kweli kabisa kikosi cha Pep Guardiola kinafanya vizuri sana. Udambu udambu umesikia kuhusiana na uhalisia wa jina la Emirates, ambao sasa Emirates ni kutokana na udhamini, lakini lile ndio jina lake lenyewe, na utajifunza kitu kwamba wenzetu lile jina la Emirates na kweli linalipiwa fedha, yani wadhamini wamepewa, kwa hiyo kuna fedha imeingia kwenye klabu. Kwa hiyo hata hapa ingewezekana Simba na Yanga wangekuwa na viwanja vyao, basi na wenyewe pia wangeweza kuweka majina ya wadhamini, labda tungeweza kusema Sport Pesa Arena, au tungeweza kuchagua tukasema labda Binsum Arena au Champion Stadium. Halafu baada ya muda wakarudisha kutumia jina lao lile lile labda la Simba. Kwa upande wa habari za kitaifa, Kaze ameamua kusema ukweli kwamba hana hofu, hana pressure ile watu walikuwa wanaiona, na alijua mapema kwamba Yanga ni klabu kubwa, pressure lazima itakuwepo. Onyango wa Simba anasema anataka kurudisha zile ndevu nyeupe ili watu wamuite babu, kwa sababu anaona waliokuwa wanamuita babu wote wamekuwa kimya kutokana na utendaji wake wa kazi, lakini inawezekana ikawa ni utani. Lakini hata mimi ningependelea kumuona Onyango akiwa amerudisha zile ndevu zake nyeupe. Simon Msuva, stori ya mwisho ambayo ni ya kitaifa na unaweza kusema imechanganyika na kimataifa, ni namna anavyofanya vizuri na yeye mwenyewe alivyoahidi kufanya vizuri. Lakini Msuva ni kati ya mfano wa kuigwa hapa nchini. Unaona amekwenda kucheza Morocco, ligi kubwa au ligi yenye ubora zaidi Afrika kwa mujibu wa viwango. Amecheza timu ndogo, lakini baadaye amekwenda kujiunga na timu kubwa ya Wydad Casablanca. Ndani ya muda mfupi tu ameshaanza kupata namba na umeona anafunga sasa hadi kwenye Champions League. Unaweza kusema kabisa ni mchezaji wa aina yake, amekuwa akiimprove kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, na naamini kabisa Watanzania tungeendelea kumuunga mkono ili yeye pia aweze kuwashawishi wachezaji wengine kwenda kucheza nje ya Tanzania. Ukiona mchezaji anacheza nje ya Tanzania, lazima ujue kwamba si kazi ndogo, ni kazi ngumu sana kwa sababu mazingira tofauti, aina ya watu wanaokutana nao ni tofauti, lakini Msuva amekomana, anaendelea kufanya vizuri. Sisi Soka Chap Chap tuendelea kumpa support Msuva aendelee kufanya vizuri. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi huu katika Soka Chap Chap. Nikukumbushe wadhamini wetu kuwa ni Binsum Tires, naanzia hapo nikukumbushe. Jina lako nani wewe?
Eli.
Edi Eli.
Eli. Nikumbushe.
Nikukumbushe wadhamini wetu ni Binsum Tires, Mkwabi Supermarket pamoja na gazeti bora la michezo la Champion. Nimshukuru Irene Kilango ambaye tumeshirikiana, lakini Edi Eli nyuma ya kamera, pamoja na wote ambao tumeshirikiana katika kipindi hiki cha Soka Chap Chap leo. Mpaka wakati mwingine tutakuwa pamoja katika Soka Chap Chap.